Uchunguzi wa kifo cha Tecra Muigai, binti mmiliki wa kampuni ya Keroche Tabitha Karanja, umeonyesha kuwa alikufa kutokana na kugongwa kichwani kwa nguvu za uzito wa takriban tani 1. Mashahidi watano wakiwemo wapasuaji wa maiti walitoa ushahidi wao mahakamani hii leo katika kesi hiyo, kama anavyotuarifu Ben Kirui.
Ilikuwa ni zamu ya mashahidi watano zaidi kusimama kizimbani kuelezea mahakama wanachokifahamu kuhusu kifo cha Tecra Patricia Muigai mnamo tarehe 2 Mei mwaka wa 2020. Wachunguzi wa maiti wakielezea mahakama walichobaini baada ya upasuaji huo. Daktari Andrew Kanyi Gachie kwa kutumia kifaa hiki kinachofanana na ubongo wa binadamu akitoa maelezo ya jinsi ubongo wa Tecra ulikuwa umejeruhiwa.
The fracture was in this region, what we call the occipital region. That's one of the fractures, mainly towards the left side of it, the right side. The other fracture, Your Honor, was in a region we called the petrous bone of the temporal lobe. Probably that's a bit inside.
Kulingana na Daktari Gachie, ubongo wa Tecra ulikuwa umeongezeka uzito hadi gramu 1549 kutokana na uzito wa kawaida wa gramu 1300, hii ikiashiria kiwango cha majeraha aliyopata marehemu.
This is a very deep structure within the brain. It's actually at this point, several centimeters from the front part of the brain. It is probably part of the deepest part of the brain. And what that tells you is that by the time that part is involved, then whatever caused, whatever injured the late Tecra must have been a lot of force.
Matokeo ya upasuaji wake ukilingana na yale ya mpasuaji wa maiti wa serikali Johnson Oduor, ambaye aliambia mahakama kwamba Tecra alifariki baada ya kugongwa kichwani kwa kifaa butu.
Swelling on the right side, that's one impact. Those fracture behind, those swelling on the right side, that's one impact.
Just a minute. Swelling. Yes.
The fracture on the behind, that's another impact. There's another fracture on the left, that's another impact from what I could see.
The third one is?
On the left side.
Daktari Oduor akiambia mahakama kwamba japo kuna uwezekano Tecra alikufa baada ya kuanguka, majeraha katika ubongo wake hayakusababishwa na dharuba moja tu.
Happening in a bruise.
Ndugu zake mshukiwa mkuu na ambaye alikuwa mpenziwe marehemu Omar Lali vilevile walipata fursa kuelezea mahakama wanachofahamu, wakisema kwamba walipokea simu kutoka kwa Omar Lali baada ya tukio, akiwaomba kumsaidia kumpeleka Tecra hospitalini.
And actually they have been moved.
Baada ya mahakama kusikiza ushahidi kutoka kwa mashahidi 22 hadi sasa, Omar Lali atakuwa wa mwisho kutoa ushahidi wake baada ya mashahidi wengine 7 kusimama kizimbani. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.